When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of.
Leo nataka tuzungumzie message title God's Temple, God's Temple, na nataka tuangazie kitabu cha Hagai, mahali ambapo mtumishi huyu wa Mungu Hagai alizungumziwa na Mungu, akazungumzia huyu kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Zerubabel, akamwambia ya kwamba eti watu wanasema wakati haujafika wa kutengeneza hekalu la Bwana. Na kwa hivyo jambo hilo likawa limemkasirisha Mungu sana, kwa sababu alisema ya kwamba watu wanasema time is not ready to build the temple, and so people are concerned with building their own houses and doing their own things. In the book of Haggai chapter 1 verse 2 up to 6 ndio inasema ya kwamba watu wanasema wakati haujafika ama wakati haufai kujenga hekalu la Bwana. Na kwa hivyo naye Mungu anasema ya kwamba kuna consequences ya watu kuignore kutengeneza hekalu la Bwana, na anasema ya kwamba mnapanda mbegu, hebu jichunguzeni, mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna mavuno machache. Hebu jichunguzeni, mnakula chakula lakini hamshibi. Hebu jichunguzeni, mnavaa mavazi lakini hampati joto, bado mnahisi baridi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeacha kutengeneza hekalu la Bwana, mna concentrate na kutengeneza nyumba zenu enyi wenyewe. Naye Paul akazungumzia Wakorintho katika the book of 1 Corinthians chapter 3 and verse 16, anawaambia ya kwamba we are the God's temple and the Spirit of God lives in us. Nikitaka kuwakumbusha wapendwa ya kwamba sisi ni hekalu la Bwana, na kwa hivyo tunafaa kutengeneza hekalu la Bwana vizuri. Tunaishi nyakati ambazo watu wako so much concerned about mjengo, lakini wamesahau mioyo yao. Nikitaka kuambia kwamba Mungu hashughuliki na mijengo, Mungu anashughulika na moyo wako, kwa sababu moyo wako ndilo hekalu lake Bwana. Hebu tizama uone, ifikapo siku ya Jumapili ndio watu wengi wanajitayarisha vizuri, wanavaa mavazi ya heshima, wanaenda kanisani, ndio wanatayarisha kuongea vizuri, ndio wanatayarisha kutendea wenzao vizuri. Lakini hebu tizama siku hizi zingine watu wanavaa vile wanataka, hawashughuliki, wanasahau ya kwamba hekalu sio nyumba. Hapana, ningetaka kuwaondoa mawazo yenu katika nyumba. Nyumba ni kanisa ambalo tunajenga tu ili tuweze kukutana hapo tumwabudu Mungu pamoja, lakini kanisa la ukweli liko mioyoni mwetu. Wakati unavaa vizuri Jumapili na Jumatatu unavaa tuguo tubaya tubaya, tumini skati unavaa, ka skin tight unavaa Jumatatu, Jumanne kwa sababu hauendi kanisani. Wewe umesahau ya kwamba eti hekalu ni ndani yako, sio nyumba. Wewe ndiye ninaita sasa nakwambia kwamba Mungu amekasirika. Anasema ya kwamba umesahau hekalu lake, unashughulika na kujijengea lako wewe mwenyewe. Na kwa hivyo wapendwa, ningetaka kuwaita come back ili tuweze kujichunguza katika mienendo yetu, hata wakati hatuko kanisani, vile tunashughulika na mambo ya wokovu. Protect your temple inside you. Na kwa kufanya hivyo Mungu wetu atafurahia. No wonder kanisa limefungwa na hata labda Mungu hashughuliki, kwa sababu watu wamesahau wokovu ni ndani yao, wamechukulia ni kama wokovu ni ndani ya kanisa. So watu wako very busy siku ya Sunday kujipondoa, kujitengeneza vyema. Chunga roho yako kwanza, ili mavazi yako unapovaa vizuri Mungu akupokee na mambo ikuwe sawa. So Bwana awabariki sana tunaposhughulika na tunapohakikisha ya kwamba tumelinda mioyo yetu, kwa sababu hapo ndipo Bwana anaishi, sio katika jengo, lakini ndani yetu. God bless you so much. Amen.
I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your